Faithfulness stroke honesty and self-control in the house of God or in the church. Tito 2:3-5. Tupate msomaji asome kisha tuendelee.
Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema, ili watie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, na kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno la mwisho ama sentence ya mwisho imesema ili neno la Mungu lisitukanwe. Bwana Yesu asifiwe. Imezungumza sana kwa wamama. Wamama wazee na wamama vijana. Uko hapa wewe ni mama mzee, inua mkono nikuone. Ni wachache sana. Mwalo. Haya, uko hapa wewe ni mama kijana, inua mkono. Utaniambia kwa nini wewe ni mama kijana? Inua mkono. Haya, wamama vijana hakuna. Inua mkono, wewe ni mama kijana. Hata mimi ni mama kijana, nimeinua. Inua na wewe. Haya, wewe ni mama mzee, inua mkono. Vijana wajitambui. Inua tu, kuna mtu nataka kuuliza swali. Wewe ni mama mzee, si ndio? Rose wa Upendo, ni nini kinadhibitisha wewe ni mama mzee? Umri yako na tena uko na wajukuu. Unajua kule nyumbani nilikuwa na mjukuu ambaye aliona kijana hakuwa na meno. Na akaniuliza, "Shosho, yule babu kaenda wapi?" Nikamuuliza, babu mgani? Yule mwenye utubeba kutupeleka shule. Mbona unamuita babu? Hana meno. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umri na kuwa na mjukuu haithibitishi wewe ni mzee. Lakini unajielewa hivyo. Asante. Nataka mama mwingine mzee. Helen, uliinua mkono pande gani? Mama mzee ama mama kijana? Helen Mudi. Haujifahamu. Zipora, wewe uliinulia wapi? Mama kijana. Kwa nini unajiona kuwa mama kijana? Kipaza sauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni hiyo tu yenye wamesema umri. Alafu tena kuna mambo mengine siyafahamu vyema ya kuelekeza wadogo wangu.
Amen. Anajifahamu vyema. Anajua ya kwamba hajatoshea kiwango cha kuitwa mama mzee. Bwana Yesu asifiwe. Wazee oye! Wanaume wazee, inua mkono. Only 4. Asante. Wanaume vijana, inua mkono. Babulamwo. Kandi shibemanyire tao. Sasa sitazungumza sana huko, lakini ikiwa unahisi ya kwamba wewe ni mwanaume kijana, nikisema kijana huku utaichukua upande wako. Sawa sawa. Nikisema mama mzee na wewe ni baba mzee ama mwanaume mzee, chukua pia lenye nitazungumza kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiki kitabu cha Tito kimetaja wamama sana. Na nikiangalia upande wa mama naona green nyingi kuliko upande wa wazee. Lakini hii ujumbe ni yetu sisi wote. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa nini Paulo akaandika hiki kifungu? Kwa nini andiko hili likaja? Tabia za watu ama tabia zetu ni mbaya. Zimekuwa mbaya. Sisi tumekuwa waongo siku zote. Tumebadilika kuwa wanyama waovu. Sisi ni walafi na sisi pia ni wavivu. Bwana Yesu asifiwe. Tabia zetu ni mbaya. Naomba nikisema tabia zetu ni mbaya, na kama si ukweli uinue mkono uniambie hapana, tabia zetu si mbaya. Naomba nikisema ya kwamba tumekuwa waongo ama sisi ni waongo, uinue mkono ukanushe, useme ya kwamba wewe si muongo na sababu, sawa? Kwa hivyo tunaelewana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana ya kwamba tabia zetu ni mbaya. Unasema tu ndio, tabia zetu ni mbaya. Sisi ni waongo siku zote. Tumegeuka kuwa wanyama waovu. Kwa njia gani? Kwa njia gani? Wanyama waovu. Mnyama ni yule mtu, yani ni kile kitu ama tunaweza sema tu mnyama ni kama umbwa, si ndio? Mnyama anaweza kuwa fisi. Wale waovu. Kuna wanyama wale ambao si waovu. Kama ng'ombe si ni mnyama mzuri. Kusinza khuliakho inyama, khusherakho mabere khunywa, khandi onyala khukusia onyole ifisi yomwana. Kuku anataga mayai tunakula, tunachinja tunakula nyama yake. Punda tunamtumia kubeba mizigo. Lakini kuna wanyama wengine ambao hawana umuhimu. Umbwa anaweza kuwa na umuhimu ya kwamba analinda usalama. Lakini katika ulinda usalama wake pia anaweza akakurarua-rarua. Kule kwetu Matioli, mama mwingine aliuliwa na umbwa. Umbwa wale ambao alikuwa anapikia chakula. Maana yafwa, yaya virwa, yatia mwilova, kama ni kuoza ameoza. Bwana Yesu asifiwe. Unapata mama mzuri alibeba mtoto miezi 9 mimba. Alibeba mimba miezi 9. Akaenda akalia katika kile chumba cha kujifungua. Akapiga kelele sana kwa sababu ya uchungu aliyokuwa anahisi ili ajifungue. Baada ya kujifungua huyo mtoto, bado huyu mama atarudi nyumbani na aweze kumtupa huyo mtoto na apotee na mwanaume mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Inafanyika au haifanyiki? Huyu mama ambaye alihisi ama alisikia uchungu ya kuzaa huyu mtoto, atapata mtoto na makosa madogo na atamwadhibu kwa njia ambayo ni mbovu sana, njia ya kuumiza, njia ya ukatili. Tunakulinganisha na mnyama muovu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume naye pia atafika mahali anasahau ya kwamba siku ya kwanza aliambia mama I love you. Kwa sababu ya kamakosa kadogo utapata amemweka slap mpaka mama ameanguka, amegonga kichwa kwa ukuta, amezirai. Umegeuka kuwa mnyama mkatili. Bwana Yesu asifiwe. Vijana vile vile. Kuna vijana pia ambao wanageuka hata wazazi wao na wanafanya kitendo ambacho huwa kinaacha watu na mshangao mkubwa. Kule Kakamega wakati mwingine katika habari nikasikia kwamba mtoto msichana alimuua baba yake kwa sababu ya chai. Hapa ng'ambo juzi nimesikia kuna mama mwenye ameua bwana yake kwa sababu ameuza maziwa akaenda kulewa. Sijui ni wangapi walisikia. Ehe, wengi.
Huyo mama aligeuka akawa mnyama mwovu. Huyu ng'ombe ni wako, huyu bwana ni wako, maziwa yenye imekamuliwa ni yako. Kwa hivyo huyu mzee hajachukua kitu ya mtu mwingine, amechukua yake. Wewe ni wake, maziwa ni yake. Lakini tunageuka tunawamaliza. Wamama oye, Mungu atusaidie tusifike kiwango hicho. Tutakuwa tunalinganishwa sasa na ile andiko ambalo Mtume Paulo aliandika. Tumekuwa walafi. Kuwa mlafi ni kuwa na tamaa na kila kitu. Tamaa ya pesa, tamaa ya kila fashion ambayo inatokea, tamaa hata ya wanaume wengine wenye si mabwana zetu, tamaa ya wanawake wenye si mabibi zetu, na tamaa ya mali ambayo hata haina maana kwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa, ulafi ndio inasababisha vijana wengi wanaingia Freemason na Illuminati. Tamaa inasababisha nyumba ama ndoa zinavunjika kwa sababu tunaanza kulinganisha partners wa wengine na wetu. Unaona ya kwamba wako hana shape nzuri, unaanza kutamani wa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaanza kutamani, utatuma message ama utamuita kando, na inafanyika hata makanisani, lakini hii yetu ya FPDC hapana. Bwana Yesu asifiwe. FPDC wameokoka, wamejua neno na wameridhika mtu na wake. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwenye atapita mpaka. Lakini kwa sababu shetani yuko, wakati mwingine wengine hujipata katika hiyo hali. Leo hii tunakumbushwa ya kwamba kwa sababu ya hayo Paulo akaandika hiki kitabu. Tatizo ni kwamba kuna walimu wa uongo, na hao walimu wa uongo wanavuruga familia. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wamama tumekubali mafundisho ya uongo. Hayo mafundisho yanavuruga familia zetu. Hayo mafundisho yanasababisha hakuna amani kwenye ndoa zetu. Hayo mafundisho yanasababisha tunataka kujilinganisha na hao wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Mtu alikuwa anasema ati mimi nitakuwaje na pesa yangu ile ambayo nimepata kwa chama niweke kwa meza niambie baba watoto ya kwamba leo nimepata 50,000 kwa chama. Na ilhali yeye akikuja na mshahara hawezi yeka hapo aseme ya kwamba mshahara wangu ndio huu shilingi 30,000. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu tunasema ya kwamba walimu wa uongo usisababishe tukaanza vurugu katika ndoa zetu kujilinganisha na waume. Kwa sababu mwanaume ni kichwa na mwanamke ni nini? Shingo. Kwa hivyo mwanaume atabaki kuwa kiongozi wa nyumba ama kiongozi wa familia siku zote. Haijalishi kipato chake kiko namna gani. Nyinyi wote mnaelewa ya kwamba hata katika ndoa utapata ya kwamba kuna wale ambao wanafanya kazi wote, mshahara wa bibi uko juu ya ule mshahara wa bwana yake. Mimi mwanamke nisitumie kiwango cha mshahara yangu kudhulumu huyu mwanaume kwa sababu mshahara wake ni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bako la khubarione banga. Ni wangapi wanafanya hivyo? Naona mtu anataka kuzungumza kitu. Yeye anapata 20,000, mzee sitaki kupeleka juu sana. Hata ukipata 17,500 na yeye anapata 17,000, si uko juu?
How do you behave ukishapokea huo mshahara? Na mtu mwingine akasema ya kwamba pesa ya mwanaume ni yetu sisi wote kwa nyumba, lakini pesa ya mama ni ya mama tu. Hiyo iliandikwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasaidia waume zao majukumu? Wachache sana. Mikono sita. Wote? Wewe unasaidiana majukumu nyumbani? Inua mkono. Wewe ni jukumu gani unasaidia?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi mume wangu anafanya kazi ya bodaboda kule njiani. Naweza kuja huko nyumbani aniambie leo kweli nataka kutoka lakini sina mafuta ya pikipiki, na mimi nikiwa na kitu nampatia.
Akiwa na kitu anampatia ya mafuta. Ukiwa na kitu ama ukiwa na pesa. Kuna mtu mwingine aliinua akasema anasaidiana majukumu. Jane Rose alikuwa wewe. Huyo mtu akipasa sauti yako wapi? Peana hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Sisi wote, Victor hajaandikwa, mimi sijaandikwa. Na nafanya biashara. Na nikipata huwa naweka kwa meza, tunasaidiana. Siweki kwa mfuko ama niweke kando, yenye nimekuja nayo naweka pamoja yote.
Hakuna ile yenye unaweka kando na ingine unaweka kwa meza.
Hakuna.
Hakuna. Sasa. Nani mwenye anaona ya kwamba majukumu ya familia ni ya mwanaume peke yake? Wa mama. Hapa hawezi itika. Na si lazima wewe unafanya kazi. Wengine si tuko na watoto. Hao watoto wamebarikiwa. M-Pesa imelia. Sukari hakuna kwa nyumba. Mzee atakunywa tu shikafu. Lakini mama jikoni, wajukuu ndio wao wanatambua. Mjukuu atasema tu, kuka, hii yako haina sukari. Wacha niende nikunywe ya kuhu, iko na sukari. Bwana Yesu asifiwe. Ni ukweli? Na mnafanya hivyo kwa nini? Makosa makubwa. Kwa sababu sisi ni wasaidizi, tusaidiane. Unajua kuna wakati niliuliza hapa wanarika. Kuna wanarika watatu wanne waliniambia maneno ingine mazito sana. Nilikuwa nauliza, ukifikia wakati wa kuoa, ungependa upate mke sampuli gani? Yale maneno hao watoto waliniongelesha, nilianza kutafakari baadaye. Nikaanza kufikiria na hizi sababu zenye wamenipa wanaziona wapi? Ama sisi ndio wanaangalia, wanaona vile tuna behave kwa nyumba. Sasa hawatapenda wake zao wafanye yale ambayo sisi wa mama ama mama zao tunafanyia baba zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo chochote ambacho wewe mama unafanya katika familia, kumbuka uko na mtoto ambaye anaiga mfano wako, anaiga tabia yako, anaiga mwenendo wako. Mwana ambora hatapenda mke wa kukopakopa, wa madeni. Sasa nole muno mkhasi ukopakopanga wa madeni kila wakati, watu kwa mlango, ile deni yangu ya juzi, ile mboga yenye nilikopesha. Uende ubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Na balimo, shibalimo. Wangapi tulikuwa wakukopa kopa? Si pia nataka kuinua mkono? Eh? Nyuma ya Magi. Aha. Patia Magi kipasa sauti.
Magi ndio huyo hapo. Si wewe. Aha. Ikiwa sisi ambao tuko kanisani tutaishi kama walimwengu, neno la Mungu litafanya nini? Litatukanwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni verse 5 ambayo walimalizia. Kwa hivyo tusikae kama walimwengu. Tukae kama wale watu ambao tumejifunza neno. Wale watu ambao tunaelewa majukumu yetu katika familia. Wale watu ambao tabia zetu zimebadilika kutoka kwa ubaya zimekuwa tabia njema. Tumeacha ulafi. Tumeacha uvivu. Uvivu ni yule mtu anaamka tu na anakaa tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mvivu mwingine hata kukula tu hawezi. Anashindwa tu kukula kwa sababu ya uvivu. Si ati chakula hakuna, lakini hutega shida kubwa sana. Unapata kila kitu iko kwa hiyo nyumba, chakula yote iko, lakini tu aenda awashe moto, aweke hiyo chakula kwa moto, atengeneza, apike vizuri, akule, yenye inaenda kwa tumbo yake. Tatizo. Wera wina. Uliua nani? Ama ni nani alikulaani? Bwana Yesu asifiwe. Huko kwetu huwa nasikia wanasema ya kwamba mama, ukipata ya kwamba chakula iko, kila kitu iko, wanasemanga aliua mtu na njaa. Kumbe hata kwenu iko. Nilikuwa nafikiria ni kwetu peke yetu. Mtu ni mvivu. Maji iko, sabuni iko, manguo amenunua fashions mingi. Unapata mtu nguo imejaa map zote. Liko shere khubwenoho, ifiro ili khubwenoho, stain ya chai iko kwa hiyo nguo. Yekhale khusoko shiri khwa mafumala. Mafumala nishi masiomera. Inangire mulutsotso nenyu mulanga mulusukha nende olwitakho. Kwa hivyo uvivu pia ni hatari katika ndoa, kwa sababu utakuwa mvivu hata kutekeleza majukumu yako kama mwanamke ama kama mwanaume kwa hiyo ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Injonyere. Nimechoka. Utaki tawe, nimechoka sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unataka kusikia nini? Si ni kuchoka tu, tumechoka. Walule matuma sana. Kubeba magunia kupeleka nje kuanika na kuanua, unachoka. Majukumu inakushinda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo vile tunasikia hivi, tutabadilika. Kwa hivyo uvivu ni tatizo. Tusiishi kama walimwengu, lakini tuishi kama wale watu ambao tunafahamu majira na siku tunazoishi. Suluhisho kwa haya mambo yote ni nini? Uongo, unyama, uovu, ulafi, uvivu. Suluhisho ni nini? Tito 2:3-5. Wanafunzi kanisani. Wanafunzi kanisani. Na wamesema wamama wazee wawafunze wamama vijana. Vile vile wanaume wazee wafunze wanaume vijana. Lakini nowadays ni vice versa. Wazee ndio wanabadilika kuwa vijana. Vijana nao wanabadilika kuwa wazee. Wazee tumejiachilia mpaka tunakaa vijana. Bwana Yesu asifiwe. That's why wakati tunasema ya kwamba mama shona nguo ambayo imepita magoti kuteremka chini, mtu anasema mimi si sister.
Sisters wa Catholic ndio wanashona manguo marefu. Leo hii nataka kupongeza Helen na Sharon. Simama hapo. Ni kafupi lakini sikamejaribu. Congratulations. Sharon. Sasa shida tu bakoli yako ni ya black. Unaona vile kako? Kako supu, si ndio? Lakini sasa kuna kitu moja tu. Weka tu. Kuna kitu moja tu yenye wamesahau kufanya. Kama nguo iko na lining, hakuna kitu ingine tutaweka ndani. Wakomavu ama wakubwa wafundishe wale ambao ni wadogo ama vijana. Maisha kwa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ambalo litakosa mafunzo, hilo kanisa litakuwa na a lot of confusion. Hapo ndio unapata ya kwamba usherati unakuwa sehemu ya hilo kanisa. Maana hakuna yule ambaye atakashifu usherati. Awe mama mzee anaona ikiwa hali ya kawaida, yule mama kijana anaona ikiwa hali ya kawaida. Kwa hivyo mama mzee hawezi rekebisha mama kijana. Na mama kijana kwa sababu anaona wazee wakifanya hivyo, anajua hivyo ndivyo inavyostahili kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao tuliinua mikono ya kwamba sisi ni mama wazee, tuko na jukumu kubwa la kuwafundisha hawa mama vijana. Bwana Yesu asifiwe. Hautafundisha tu kwa kitabu vile mimi nasoma hivyo, lakini utafundisha kutokana na mfano wako wewe mwenyewe. Sasa nitakuambiaje uvae kamisi kama mimi mwenyewe sijavaa? Mwenendo wako uwe wa kuheshimika. Hebu sema kuheshimika. Heshima ni nini? Ama kuheshimika ni nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuheshimika ni alama ambayo amepewa mtu kwa kudhaminiwa kwake. Hiyo ndio tunaita heshima. Kudhaminiwa kwa mtu.
Kudhaminiwa kwako.
Ama kiwango cha dhamani ya mtu.
Yes. Mtu akikuangalia anaona ya kwamba uko complete. Umekamilika. Hakuna dosari, hauna dosari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuseme ya kwamba wewe ni mtu ambaye hata mwenyewe haujiheshimu. Tukiweka watu kwa foleni hapa, tuseme ya kwamba tunataka tutembee tuende kule nje, utaweza kutambua mtu aliyeheshimika na mtu ambaye haheshimiki kwa kutembea tu. Wache tu wakati ibada itaisha, alafu waseme amena, utaona vile watu wataenda. Wakati wanaposema ya kwamba tusaidiane viti, wale watu wa mwenendo wa kuheshimika watatii, na utaona wakisaidiana kubeba viti kupeleka kule. Lakini mtu ambaye hana heshima ama dhamana ya heshima yake iko chini, anasimama tu na anatupa huko kiti na anaenda na ameenda. Hata ukimuita anajifanya asikii, ameenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unajiita mama mzee ama mwanamke ama mwanaume mzee. Bwana Yesu asifiwe. Uishi kama mtu anayehudumu hekaluni mwa Mungu. Na kuhudumu sio Jumapili tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuhudumu, unahudumu hata kwa nyumba yako. Unahudumu hata katika chama. Wamama tunapenda vyama. Wazee pia wamekuja mbio na vyama. Kwenye hivyo vyama watu hukuona namna gani? Kanisani tumenyenyekea.
Lakini katika vyama sisi ndio wale sauti ya juu. Na hiyo sauti ya juu si sauti ya kujenga. Ni sauti ya kueneza uongo na chuki na kusambaratisha. Umbea, mshene. Bwana Yesu asifiwe. Na siku hizi nimegundua ya kwamba siku hizi mshene umetoka kwa wamama, umeingia kwa wazee. Nayo mshene ya wazee ni hatari sana. Hatari sana. Ukiwa mtu wa mshene utafunza kijana. Ndio unapata siku hizi tu wanaume wazee anavaa longi amefinya sana. Wazee pia wanafinya longi. Wanafanya nini? Wanafinya. Kwa nini wanasemanga maji ni ya watu wa Nairobi, soda ya watu wa Nairobi, choo zile ziko pale ni za wageni wa Nairobi, lakini wenyeji tuchukue jembe twende nyuma ya shamba. Bwana Yesu asifiwe. Yu watu wa Nairobi wanajua kufanya nini? Kuvaa. Si aho Nairobi onyole kwa mundu kwa street na for floaters. Hata nimekuwa huko juzi. Heri hata avae kiatu ya 100, lakini ni kiatu closed. Sawa sawa. Shikhwabo fuale vilaro vya 4,000 ta. Lakini kama unaweza vaa. Siku ingine itakupitisha maana. Mara mingi mimi na huyu Mama Eliza tunashukuru Mungu. Mimi nashukuru Mungu amenijalia kamwili kidogo.
Mama Director, niko na swali la mwisho kabla niendelee. Naona linaniuma. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye anafanya bodaboda, hebu inua tu mkono. Sitakusimamisha, lakini ushawahi beba mtu. Mr. Shibonji, kama unataka kubeba mtu na haumjui jina, majina gani wewe unatumia? Haujai muona?
Boss, madam.
Unaangalianga nini ndio umuite boss?
Jinsi amevaa.
Tumpigie makofi.
Hata mimi wakati nilikuja kwa hii kanisa, mlianza tu kuniita madam. Maana madam mliasika. Na hizo siku si nilikuwa nadunga sana. Wale ambao walikuwa hapa. Nyinyi mlikuwa mjazaliwa. Sharon ulikuwa hujazaliwa. Una miaka ngapi? Helen? 28. 28 years. Na mimi nimekuwa hapa 22 years. Sasa how old were you those days? 6 years. So ni same na mwenye hakuwa amezaliwa. Eugene, wewe hata sitaki kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nilikuwa nasema ya kwamba unaona hii mwili yangu hii inafanya unakula kwa high table. Juzi tumeenda matanga kwa Matroba. Matroba ako hapa. Kwanza kuingia tu hivi, viti imevurutwa, tumeletewa. Na hakukuwa na viti vingi. Lakini sisi tumepata tu viti mara hiyo. Wengine wakati tulikuwa wadogo, kuna hii kitu wanahitaji. Sinyende balanga bari mu Kiswahili. Funza, jiggers. Sia affecta matere. Mahubu yukibirenje. Ella. I have never seen Ella in closed shoes except just once. Wakati wa harusi ya baba na mama yake ndio nilimuona kama amevaa closed shoes. Ella. So hizi vitu zote tu normalize. Mwenendo wetu uwe wa kuheshimika. Mtu akikuona akuchukue na ile heshima ambayo unastahili.
Nobo mundu wa kufuolo, hakuna mtu atakuheshimu. Kufuolo ni uchafu tu kijinga kijinga. Unajua kuna watu hata hii kitambaa tu nyeupe kufua wajui. Sawa sawa. So utapata hata mwanamke hajui kufulia mume wake shati. Na wanaume wanafanya kazi nzito sana. Hao jua kali wanafanya kazi nzito. Juzi nilianika mahindi. So wakati nilianza kuanua hiyo mahindi, mi naweka kidogo ndio nibebe nipeleke kwa nyumba. Na kuna kijana mwenye alikuwa amekuja kunisaidia kazi, akaniambia, "Madhe, weka tu, jaza tu, nitakuja kubeba." Niliangalia huyo kijana akibeba mahindi, hii gunia kubwa ya Tunza bag. Na anabeba ni kama hajabeba kitu. Lakini akibeba magunia mawili ya tatu, unaona maji inatiririka. Ukienda kwa makwapa imetiririka, imeingia mpaka huku chini. Mtu anauliza huku chini wapi? Chini tu hapa chini. So unainamanga hivi na inaanguka chini. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unataka niseme chini wapi? Chini kwa floor. So unainama ukiinua gunia. So hiyo shati isipofuliwa vizuri, hiyo jasho, siku ya pili, siku ya tatu inageuka kuwa stain. Sawa sawa. Hata sisi wamama wenyewe tu kutembea tu, naanza kutembea tu na unaanza kusweat. Hatujui kufua tena nguo zetu. Wengine hatufui hata kola ya nguo. Mtu ana assume kwa sababu hii nguo yangu shingo ni round, haiwezi kuwa na uchafu kwa kola. Na hizi ndio zinakuwa chafu sana. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia nguo za juu. Kwa hivyo mwenendo wangu, mwenendo wako uwe wa kuheshimika. Bwana Yesu asifiwe. Na tumesema ya kwamba wewe ni mhudumu, si Jumapili tu, lakini hata kwa nyumba, kwa chama, sokoni. Kuna WhatsApp, kuna Instagram, kuna TikTok. Sawa sawa. Si mmesema mmelike videos zangu? Mtu atalike kitu mbaya. Na wengi tunaogopa kusema habari ya Yesu kwa hizi social media platforms. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kijana mwanarika kwa hii kanisa. Nimefuatilia videos zake sana TikTok. Watoto wetu ni watakatifu ndani ya kanisa. Lakini kule nje, yale ambayo hatutarajii ndio sehemu yao. Bwana Yesu asifiwe. Mwana lomaloma makhuwa mpaka unaanza kulinganisha ile video na mtu mwenye unajua. Na wakati unalinganisha unapata hata haingiani hata kidogo. Na hata ni mmoja wa wale ambao wanakuja hapa kufunza wengine. Bwana Yesu asifiwe. Balinde mbole ni fulani, sitasema. Rose Muhando akaimba Facebook, Twitter, WhatsApp. Lakini chukua sehemu yako. Unaweza hubiri kwa WhatsApp. Unaweza funza TikTok. Unaweza funza Instagram. Kwa hivyo sijui wewe utachukua sehemu gani. Usione ya kwamba huduma ni ndani ya kanisa peke yake. Hata pale kwa chama kuna mtu mwenye hafahamu jinsi anavyoweza kuosha sufuria ndiye aweke chai. Hata leo hii niulize tu, mama, ukitaka kupika chai unafanya nini? Mtasikia mambo ya ajabu ajabu. Si tuko na jikoni tu huko. Khwachirefulia khwisisi. Medunga misumari, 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 unaweka pale sufuria.
Mimi ukikuja kwa yangu masufuria zimejaa. Zingine hata napikanga hapo baada ya pengine kama niko na watu wengi. Lakini kwa sababu niko peke yangu natumia kasufuria kadogo hivi. Sasa wakati Eseri amekuja kunitembelea ndio nitatafuta kenye kamesonga kidogo. Lakini kwa sababu niliosha hiyo sufuria nikafunika pale, onyolo ininja ota nora kumuliro. Hata mundu shabisinja master. Na akipitisha maji anapitisha na mkono tupu. Shukhola khurio. Mwamanya khuli nende abandu, tuko na watu wenye wanaonja mboga kwa sufuria kutumia mkono tupu. Wakati sisi tulikuwa tunakuwa kama bado tungali wadogo, tukiwa na shosho yetu. Shosho alikuwa akipika chakula atatupakulia tu akitumia mkono. Kama adema chonyere sana. Pole khulambo khumala. Naenda nikimalizia. Walikuwa naweka hapo wakitumia nini? Nana anakuwekea? Renson. Walo la kena. Isa inolalia. Sai utakula. Koko apike tu chakula akuite we mjukuu. Alafu apakue na ukiona mkono wenyewe. Unajua ile kitu alikuwa anafanya? Si alikuwa anapika. Kuni ni ya moshi. Poleni. Na mtu ameudhika kabisa. Ama anafanya hivyo, anaweza kuwa ameudhika kwa sababu anafanya hivyo. Eugene, unajua hiyo vituko inakuanga kwa kazi kama hizo zenu. Ulikuwa unakaanga kuku, imetoka kwa mafuta, imeanguka chini penye umekanyagia matope asubuhi. Lakini ukiangalia hiyo kipande ya kuku ni shilingi 450. Bado utaokota tu, unarudisha kwa mafuta, hiyo mafuta inafuta hiyo matope. Anasema tu ukienda kwa Eugene anajua kukaanga kuku. Acha nisiendelee sana. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe wasingiziaji. Wanawake wazee wasiwe wasingiziaji. Mwingine atakusingizia na kushtaki tu. Konzo alifanya kitu fulani. Konzo alisema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Usingiziaji ni mdomo wa shetani. Usitumike kuwa chombo cha shetani. Bwana Yesu asifiwe. Umbea, mshene. Na research inaonyesha kwamba mshene ama umbea ina uharibifu hata kuliko mambo mengine yote. Bwana Yesu asifiwe. Umbea. Umbea uharibu haraka kuliko shida zingine zote. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza haribu kanisa, inaweza haribu hata nyumba yako ama familia yako. Usiwe mtumwa wa ulevi. Hiyo vitu yote ilisomwa kwa hiyo verse 3 up to verse 5. Usiwe mtumwa wa ulevi. Mama nyahu vandu vakhali wakiwa walevi ni hatari hata kuliko wanaume. Babushirange bweneyo khandi bwirire bweneyo. Wawe watu wa kiasi hata kwa vitu vidogo. Kiasi ni self control. Uwe mtu wa kujizuia hata kwa vitu vidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Vitu vidogo ni kama nini? Vitu vidogo ni kama nini? Kuna vitu mingi vidogo ambavyo vinaweza kukutawala. Wakati nilitengeneza hii lesson, nikagundua ya kwamba mara mingi unaweza pata ya kwamba tumetawaliwa kwa simu sana. So mtu anakaa kwa simu masaa mengi mpaka hata saa 8 ya usiku. Analala masaa 2, saa 12 imefika. So asubuhi inafika, hujalala usingizi ya kutosha na inatakana uende kazini ama uende shuleni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umetawaliwa sana na hiyo simu, inasababisha kama wewe ni mwanafunzi hautafanya vizuri kwa masomo yako. Kama wewe ni mfanyikazi hautatenda hiyo kazi kwa njia ambayo inastahili. Hii kitu yenye inaitwa WhatsApp, TikTok, Facebook, zote ziko kwa simu, si ndio? Na hizo vitu ama hizo apps ziko na maneno mengi ajabu ajabu. Ukitaka mambo ya kukujenga utapata pale. Ukitaka mambo ya kukubomoa utapata pale. Inalingana umechagua ni sehemu gani unataka kufanya nini, kugwamilia kwa hizo social media platforms. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi mwenyewe nilikuja nikagundua kwamba kuna kakitu kingine kwa simu yangu niliinstall kanaitwa nika game fulani. Sasa nikapata wakati mwingi niko tu nafinya tu hivi. Ona hizo mistari zikienda zikienda zikienda, nikasema na kweli na hii umri yangu. Mimi nimepeana mfano kwangu mimi mwenyewe. Huyu mama Joyce aliniuliza, "Director, nishindishisho kwa shenesho." Tulikuwa kwa matanga mahali usiku. Sasa nilikuwa nimeboeka. Kamwambia, mimi najaribu kuchangamsha akili. But unajua ukizoea unaweza jipata huko kanisani na hiyo ndio kitu unafanya ukiwa ndani ya kanisa. Sasa umekaa tu pale umeinama chini ya meza, kumbe niyo kitu unafanya. Na inasababisha hata ndoa nyingi zinavunjika. Shichira badala yo kutekera musakhulu endi khushindu shenesho. Namkumbuka. Yaani Helena anashangaa hata mimi najua kucheza game kwa simu. Oh, wakati nilisema ati badala ya kupikia msakhulu. Kwa nini amefurahia? Kwa sababu wangu ni msakhulu.
Khubaikemu khubayira mumesa nowundi amushiteli lakini arereta khusimu atsare mpaka saa 9, alafu ayenya abole mushere uyu na kumbe musatsa nemwere makhuba kena.
Kimboli social media platforms. Nekubora makhuwa kali khuka ajabu ajabu. Chatting WhatsApp ilikhu shikali kario. Viewing statuses vilikhuo. Wangapi wame update status zao leo asubuhi kwa WhatsApp? Ni wangapi wame update status? Ella, ume update leo? Eh? Bado. Ta update saa ngapi? Akinyi, leo ume update? TikTok umevisit? Hapana. Zipi?
Anachagua Kuwa tu wachache wa kuona. Huenda wewe hautaona na wengine wataona. Sasa pia hapo pia yafaa turekebishe.
Chris ameanza kucheka. Chris, leo umeupdate? Lakini after church uta-update. Please, usiende kuupdate mimi kwa status yako. Lakini kama kuna mafunzo, update, sawa? Kama hii ukinichukua, enda tu update status yako na haya yenye nazungumza. Mwenendo wa kuheshimika. Alafu kuwa na self control kwa mambo madogo madogo ama vitu vidogo vidogo. Na upeane hiyo mifano kama tu utumizi wa pesa. Kuna mama mwenye anaweza pewa shilingi 200 na akaweza kugharamia chakula hiyo siku sapa ya familia na ikatosha. Na kuna mama mwenye anaweza pewa shilingi 2000 na isitoshe sapa ya familia hiyo siku. Ukweli ama uongo? We uko upande gani? Wafundishe yaliyo mema. Wewe ni miaka 50, haujastaafu huduma. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yako ama maisha yako au mwenendo wako ndio kitabu ya kwanza ama ndio mfano wa kwanza. Maneno baada, mfano wako au mwenendo wako au maisha yako, jinsi unavyoishi. Utakuja kuambia bibi ya kijana yako ya kwamba mwanaume uheshimiwa kama wewe hauheshimu mume wako, alafu uone ya kwamba umemsaidia. Nimewaambia hapa ya kwamba yule mwanaume ambaye anaishi kupiga mama ya watoto mbele ya watoto, usidhani ya kwamba siku moja mtoto wako ataoa na aone ya kwamba mke anastahili kutunzwa. Ataona ya kwamba mwanamke anastahili kutwangwa kila wakati. Kwa hivyo maisha yako ndio mfano, maneno baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Majukumu ya wanawake vijana. Kwa mala majukumu kwa wanawake wazee na wanaume wazee. Sasa tunaenda kwa wanaume vijana na wanawake vijana. Verse 4 and 5. Bwana Yesu asifiwe. Kufundishwa ni kuongozwa kiakili, kufundishwa nidhamu. Na ukiangalia kwa haya kuna lesson 7 ama majukumu 7 ambayo hawa wanaume na wanawake vijana wanastahili kufanya. Wamama wapende waume zao, sio kwa hisia tu, lakini pia hata kwa uamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Katika dunia hii ya majibu makali, dunia hii ya majibu makali, uchague nini? Heshima. Bwana Yesu asifiwe. Khuli nende bakhana bandi batsia tsikhali, lakini babulakho luyali khubasatsa batsiakho ta. Na kuna pia vijana wengine ambao wameoa lakini hata tena hawana heshima na wanawake ambao wameoa. Heshima is a two-way traffic. Na heshima sio weakness. Sawa sawa. Heshima, mkiheshimiana ni njia moja tu ya kuweka upendo wenu kudumu. Inafanya ile bond kati yenu inakuwa thabiti. Bond ni nini? Bond muluswahili. Kulipa school fees yeshikhaya? Eh? Uhusiano. Inafanya mahusiano hayo yanakuwa thabiti. Upende mtoto wako. Jukumu la mwanamke kijana na mwanaume kijana. Upende watoto wako ama ni kupenda watoto wao. Ya kwanza ilikuwa kupenda waume zao na wake zao. Ya pili kupenda watoto wao. Ulee mtoto, umwadhibu na umwelekeze. Obeo, be present. Sawa sawa. Kizazi cha leo wote tunaenda kazini. Huyu mtoto tumemwacha na msichana wa nyumba. Wengine wanasemanga mbochi, wengine wanasema maid, wengine wanasema mfanyikazi wa nyumba. Lakini wewe kama baba au mama wa huyu mtoto, uwepo wako hauonekani kwa huyu mtoto. Na wakati unaporudi umechoka sana, unafungua cartoon, unapatia mtoto. Tumeenda to an extent, tumenunua ma TV zile kubwa 65 inches, umeweka pale, umeweka wifi, umedownload videos zote, Cocomelon ziko pale, Akili Kids ziko pale, sijui Sofia the First ziko hapo, Disney zote. So mtoto amepewa remote, yeye ndio wa kucontrol hiyo screen. TV haitalea, simu haitalea, wifi haitalea. Kuwepo kwako ndio kutasaidia kulea huyu mtoto kwa njia ambayo inafaa. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi ukiingia kwa gari tu matatu, simu yako ilie tu, lolorwana rwaka chako huizi. Mtoto hata anaweza anguka, gari si inaenda. Mtoto anatoka kwa kiti alikuwa amekaa, anakuja kuangalia simu yako. So wakati anaangalia hiyo simu, akili yake iko kwamba anataka kuwatch cartoon ama anataka kuwatch game. Wamezoea hiyo, ambapo sasa mwelekeo ni mbaya. Wakati hizo vitu zina stick kwa akili, unapata hata mtoto mwingine haezi kula kama hiyo cartoon haijawekwa. Je, hako sawa ama hayuko sawa? Wale watu wa katululu mko safe. Watu wa smartphone, sisi ndio tuko na shida. Mpatie, wacha watch cartoon asinisumbue. Wewe nao watoto vidole zinaenda sehemu nyingi kwa hiyo simu. Smartphone, una click tu hapa inakupeleka mahali pengine. So utapata mtoto ana watch vitu za ajabu zenye hata we hujui. Na hata kuambia nimewatch hii. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe present kwa ajili ya watoto wetu. Utapata mama kila wakati anasukuma mtoto, anamwambia enda ona auntie, enda kaa na auntie. Hata auntie ndiye analala na huyu mtoto. Lakini wewe mama mwenye kuzaa huyu mtoto haujui mtoto upinduka mara ngapi usiku. Ukitoka umefunga bedroom yako, auntie ataiba vitu zangu kwa hiyo bedroom. Mtoto mwingine akauliza mama, mama, unanipenda kweli? Nakupenda. Kwa nini unasemanga unanipenda na unaniachia auntie mwenye hawezi kuingia hata kwa store kutoa chakula? Ulisema ataiba chakula. Hawezi kuniiba. Sasa kama ni wewe utajibu namna gani? Mwingine akaacha watoto wake kwa malezi ya auntie. Auntie akaenda kiwango hata ya kuintroduce hao watoto kwa mambo ambayo hayaeleweki. Mahusiano ya ndugu kwa dada, kwa Kiingereza tunaita incest. Sawa sawa. Kafika wakati msichana ako na mimba, ni ya nani? Ni ya ndugu yake. Unajua watoto wote walijiua, walijitoa uhai kwa sababu hawakujua ni vibaya. Hawakuwa na mwelekezi. Na inaweza kufanyika hata kwa maisha yetu leo leo.
Tumeachilia watoto bana balola movie, Nigerian movies, Afro cinema. Sishirio. Mimi hata sijui niliwatch Afro cinema mwisho lini. So Afro cinema iko na mambo mingi. Na saa hii mtoto ana control channel, saa hii ni smart TVs ziko na Netflix. So anaenda hapa, anarudi hapa, anarudi hapa. Wamejua programs, wanajua saa 1 ikiisha channel fulani iko na kipindi fulani. Hiyo ikiisha channel fulani iko na kipindi fulani. So unapata hiyo ndio order of the day. Wewe umelipa DStv package inaitwa compact. Una access yote, na access yote tu dunia yote. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipata kuna channel ingine hapo DStv, Islam TV. Mtoto akizoea hiyo, wewe utakuja nyuma ya hema uulize. Wanawake vijana na wanaume vijana wawe kiasi, wawe na self control, wajitawale. Utawale hisia zako, utawale ulimi wako, utawale matumizi yako, hata muda wako. Mara mingi tunatumia muda vibaya. Dakika ya mwisho ndio nagundua kumbe nilikuwa tuna muda wa kutosha, lakini sikuutumia vizuri. Wao watenda kazi. Wanawake wa vijana, wao watenda kazi nyumbani. Sio tu mama wa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikuuliza wewe unafanya kazi gani? Mimi ni housewife. Unajisikizanga ukisema wewe ni housewife? Utakuja uniulize housewife inamaanisha nini, sawa? Wewe mwanamke ama mama kijana, wewe ndio utaamua joto ya nyumba, temperature ya nyumba, wewe ndio unaamua. Ni nyumba ya amani ama ni nyumba ya vurugu. Najua mwingine alikuwa amepeleka mawazo Timbuktu. Joto ya nyumba, kuna amani ama kuna vurugu kila wakati. Wao wasafi. Usafi kwa mawazo, usafi kwa mwili, usafi hata kwa social media. Wengine kwa social media tunaanika tu uchafu peke yake. Utakatifu ni nguvu. Wawe wema na wema uwe unaotenda. Ule wema wa Proverbs 31 woman. Mithali 31 inazungumzia mke mwema. Enda usome pale. I hope umeandika. Lakini Proverbs 31 inazungumzwa kila wakati. You don't even need to write. Lakini kwa sababu neno likija kila siku linakuwa jipya, andika. Watiifu kwa waume zao. Kutii kwa hiari ni mpango wa Mungu, si utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Kunenda bakhana bandi bayingana. Bayingana. Yaani hata akikosa aambiwe hii umekosa, anyenyekee tu aseme naomba msamaha. Utampa shilingi. Na anajua tu amekosa. Alatsia obora abandu inzima asabe msamaha ta. Shinditsa ni shipanda, manyala ya ni shipanda. Anasema yako na kitambulisho, mimi niko na kitambulisho. Siwezi kuinama, khutsianakana butswa. Mabatsianakananga. Rwana rukhulatsa rumanyire maisha ni khutsianakana. Mungu atusaidie. Sawa sawa. Dunia inatazama jinsi tunavyoishi. Katika familia, katika kijiji.
Huyo mama akiolewa akiwa mcha Mungu, dunia inajua. Akiwa mpiga kelele, dunia inajua. Akiwa mtu wa uchungu, uchungu ni hasira, si ndio? Huyu mama kila wakati maneno yake ni ya uchungu, maneno yake ni ya hasira, maneno yake ni ya kelele. Inasababisha kanisa kufanya nini? Kutukanwa. Bwana Yesu asifiwe. Hadi wanasema ya kwamba Mungu wako ni wa bandia, kwa sababu wewe ni mtu wa kelele, wewe ni mtu wa visirani, wewe ni mtu wa kutamka mambo ya uchungu. Lakini ukiwa mtu wa heshima, ukiwa mtu wa upendo, ukiwa mtu wa wema, utaona wakisema ya kwamba wewe unatambua Mungu. Kwa hivyo uaminifu nyumbani pia unafanya nini? Unahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Mama mzee, funza binti wadogo. Chukua jukumu, ufunze binti wadogo. Utubu umbea. Uishi kiasi, yani uwe na self control. Na wewe binti mdogo, kubali kufunzwa. Hujui yote. Tafuta mama wa Tito chapter 2 ukamsikilize. Shida hatuko tayari. Linda nyumba yako. Ujiulize, je, nyumba yangu ni mahali pa amani ama ni mahali pa ugomvi? Ni mahali pa Netflix? Netflix ni mahali ambapo movies zote zinapatikana, si ndio? A collection of movies, zile nzuri na zile mbaya. Je, nyumba yako iko namna gani? Uchunge ulimi wako. Wanasema umbea huanza na neno natoa tu hasira. Hey, leo mimi nilikuwa natoa tu nataka tu kusema initoke. Sema ikutoke, sema ikutoke. So mnaambiana hivyo. So inaanza tu kama natoa hasira, lakini itaendelea na ilete madhara mengine ambayo yatavunja familia yako. Kanisani hatuwezi kuajiri mchungaji wa wanawake kufanya Tito chapter 2. Wanawake wazee oye, hatuwezi kuajiri mchungaji wa wanawake kufunza Tito mlango wa 2. Sawa sawa. Kanisa nzima lina jukumu ya kufunza mwanamke wa Tito mlango wa 2. Wachungaji wanahubiri, lakini wanawake wanaishi. Sema tunaishi. Je, unaishi namna gani? Unaishi maisha ya kuigwa mfano ama unaishi maisha ya mtu kutopenda kuhusiana na wewe? Unaweza kuwa kama Naomi yule wa kitabu cha Ruthu ambaye alikuwa mama wa Tito wa kwanza kabla Paulo hajaandika hiki kitabu cha Tito. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alipoteza yote, lakini akamfunza daughter in law wake Ruth, alimfunza imani, akamfunza kazi, akamfunza utakatifu na akamfunza pia ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii umesikia haya yote ambayo tumezungumza. Kuna yote ako na swali? Swali?
Siku ya tatu. Hii swali yangu izalero uli bandu bahenda babekitse bana batititi Abana batiti benabo khulwa esaa yeneno, esaa yene Gen Z khuli nayo, khujulwa khuyo khwekitswa ta. Khunyala khurumishira njira shi kho batukhe banyole bauchire khwekitswa, shichira niwekitsa mwana likhuba yakhubora yamanya zaidi khuyomba ibe. Kho khumana khukhole khuri khwekitse bana batushe bamanye makhuwa kobukweli nende kanyala khubakhonya mumaisha kabo.
Inalingana na msingi ambao uliweka wakati huyu mtoto alizaliwa. Ulianza namna gani? Kukunjungwa nukushira mutiti, si ndio? Samaki mkunja angali mbichi. Mwana ya miaka 16 hutaanza kurekebisha ufaulu. Anza akiwa mdogo. Wakati huyu mtoto bado ni mdogo, khuboleza mama ni mjamzito. Mama ni mjamzito, mwana we alitsa munda mwa mama we. Wewe kama baba unatambua kilicho ndani ya tumbo la mama, unakitambua kama baba yake? Nataka niseme hivi, wewe umekuwa kanisani na wewe ni msingiziaji. Leo ufanye nini? Utubu. Uombe Mungu ulimi uliolindwa. Umekataa kufunza. Wewe ni mama mzee na umekataa kufunza. Mwambie Mungu, nitumie leo. Utafute binti mmoja ama mwanamke kijana mmoja, usimame naye kwa mafunzo. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa wanawake, wewe ni mchanga na wewe ni mkaidi. Kuna wengine ni wadogo na ni makaidi. Hata ambiwe akipeleka huko shingo, andetse bwene oluwere. Weka kiburi kando. Jifunze kunyenyekea. Uombe Mungu roho ya kufunzika, ya kukubali kufunzwa, roho ya kujitawala, self control. Bwana Yesu asifiwe.